Imetoa ajira kwa nchi nzima. Kwa nchi hii ili iondokane na umaskini, ilipaswa kutengeneza mkakati wa utalii peke yake. Hawajui. Lakini angalia ardhi, hapa kuna maji. Mama zangu, kuna maji? Hapa hakuna maji. Ona ule mlima pale. Tungekuwa ni Chadema, unachimba maji chini ya mlima, unapandisha pale juu, unaweka tenki la maji pale juu, unatoa chini kwa sola, umeme wa jua. Yakifika pale juu yanaingia kwenye, unajenga tenki kileleni mwa mlima ama chini ya kilele cha mlima. Yakifika pale juu yale maji yatashuka bila umeme. Kila nyumba ingekuwa na maji. Mke wako na mme wako, ungeoga na mme wako bafuni maji ya juu. Achana hii biashara kukaa hivi na kaa hivi, utafikiri mnalima. Hivyo ndio maana nchi kama Dubai ama Abu Dhabi Warabuni, wale ni jangwa. Jangwa kabisa, jangwa, jangwa. Unajua maana ya jangwa? Hakuna mmea unaota, mchanga tu. Na jua ni nyuzi 40, joto mpaka linaua. Mlisikia juzi Saudia mahujaji walifariki, sio? Kwa sababu ya joto. Joto la Saudi Arabia ama Dubai ama Bahrain ni joto ambalo ukiweka maji unaweza kuweka kahawa ukanywa. Abu Dhabi wameanza mradi wa kulima ngano jangwani. Tanzania wameua mashamba ya ngano Nafco Hanang yamekufa na Nyerere. Angalieni alizeti hii inavyostawi. Ukiamua Kilindi hiyo tu chanzo cha kuuza mafuta ya chakula nchi hii, kwamba nyie mkopeshwe fedha mjikite kwenye kilimo cha mafuta tu, kilimo cha mafuta peke yake. Nchi hii inaagiza mafuta ya bilioni 500 kila mwaka nchi za nje. Maana yake Kilindi kama mkijikita kwenye alizeti, na mnajikitaje? Kama sisi Chadema tungekuwa madarakani ni rahisi. Chukua huyu kijana au mama analima eka moja, mpe mkopo wa kulima eka 50 ama eka 100. Usimdai mkopo baada ya mwaka mmoja, mdai yule mkopo baada ya miaka 5. Mikopo ya miradi mikubwa duniani haikopeshwi kama mikopo ya madawa kulevya. Sio unampa mtu mkopo Januari aanze kurudisha Februari, anauza bangi. Wapendwa, mnaelewa wapenzi? Mnaelewa? Mimi nikija ukanipa milioni 500, nitanunua trekta, nitanunua truck, nitajenga godown. Hiyo pesa ukiniambia utanidai baada ya miaka 5, tafanya kazi bila pressure. Ukinipa mkopo leo Januari, naanza kulipa Februari. Nimetoka asubuhi sioni mawingu, pressure man. Ama naongea uongo? Nchi zote mimi nilikimbia nchi, si mnajua? Mimi nimekimbia nchi nikaenda Canada. Nimeangalia wanafanyaje, nimekuta mtu mmoja ana shamba eka 100,000, eka 200,000. Wana trekta, ikipita moja, ikirudi ya pili, eka moja imeisha. Mtu analima shamba eka milioni 1, ameajiri tange. Yani ukilima hapa eka 100,000 alizeti, utapata watu wa kuajiri? Upati. Yani kazi zitakuwa nyingi kuliko ajira. Sasa huyu mtu ukimpa pesa aanze kulipa Februari atakufa. Tengeneza msingi wa mkopo wa riba nafuu. Chukueni pesa ya kikundi cha kina mama milioni 500, mnanunua trekta, mnajenga godauni, mnajenga ofisi, mnatengeneza na nyumba zenu za kuishi kwa raha. Unapika jikoni vizuri, sio biashara kukatakata kuni huko. Umeelewa? Utarudisha mkopo bila stress. Ukipewa hiyo pesa kama uko Iringa kula Kilolo, ukasema unaenda kupanda miti. Mimi nikisema nataka kufanya biashara ya kupanda miti, ukanipa mkopo Januari, miti inakuwa baada ya miaka 10, na kulipa naanzaje kulipa Februari? Ninauza nini? Nimeuza figo? Wapuuzi hawa. Ninauza, tuwachape tusiwachape hawa? Tuwalegeze tusiwalegeze hawa? Tena kwa point. Lakini ukinipa bilioni 1 mimi Lema, nikaenda nikanunua shamba, nikapanda miti ya bilioni 1, Ndugu zangu, mimi ni mpanda miti Kilolo. Ukipanda miti ya bilioni 1, baada ya miaka 10 utavuna bilioni 50. Hata kama interest ya benki imefika bilioni 2, ukawapa pesa yao, utabaki na bilioni 8, bilioni 48. Familia yako na ndugu zako na vizazi vyako vya 4 vitakuwa vimeachana umaskini. Nchi haiendelei kwa sababu tuna maboya kwenye madaraka. Na nikisema maboya, hajui anataka kupaa, hajui anataka kuelea. Yapo tu hapo katikati. Hapa mlikuwa mna shida ya umeme. Ndugu zangu, hili jua ni umeme. Hili jua ni umeme. Ulaya, Ujerumani, watu, serikali imetoa solars. Nyumba yako sasa hivi badala ya kuweka bati ya kawaida, serikali inakupa mkopo unapiga sola. Na ukishapiga sola, kwa sababu umeme unakuwa ni mkubwa kuliko mahitaji yako, ule umeme unaopatikana wa ziada unauzia serikali. Wakati wa baridi ambako kutakuwa kuna shida labda ya sola sana, serikali inakurudishia zile unit ulizouziwa wakati wa kiangazi. Sasa hapa kuna jua, tengeneza heka 10,000 ama heka 1,000, piga sola, sambaza umeme wa Kilindi kwa kutumia jua, achana biashara.